Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World, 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 world. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva. Check it out.
They call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Anyway, ndio hii hapa Mambo Mseto Eko Dydda live kwenye Mambo Mseto na kazi yake mpya ambayo atakuwa anaizungumzia. Kazi inaitwa Nina One. But kabla hujazungumzia kazi yako, mimi nafahamu kwamba ulifanya kazi na Holidev. Ile kazi ambayo ulifanya na Holidev ndio ilikuweka kwenye ramani ya muziki.
Yeah.
Kuna uwezekano labda mkarudi tena jikoni mkatengeneza kitu kingine?
Sana sana. By the way, tumepanga.
Mshapanga?
Ni surprise, acha niseme ni surprise for kila mtu.
Sio surprise tena kwa sababu ushasema.
Sasa hatutawaambia when. Ndio hiyo sasa hatuambii when. Expect something.
Aha.
Praise and worship is cooking, unajua kama kawa.
Okay. Kingine, wewe ni mzazi au?
Mi ni mzazi mbaya sana.
Sio mzazi Willy MT, wewe ni mzazi. Una watoto wawili, lakini majina yao tofauti. Inakuwaje?
Yeah.
Taja majina yao kwanza.
First born anaitwa Keep It Real Favor.
Mtoto wako wa kwanza anaitwa Keep It Real.
Yeah, Keep It Real Favor Dida.
Ai!
Second born.
Hebu tuende pole pole.
Twende pole pole.
Mtoto unaona mpaka Munai anacheka kule, amesikia hilo jina ikabidi mtoto wa kwanza anaitwa Keep It Real.
Favor Dida.
Keep It Real Favor Dida.
Dida. Kwanza hizo jina niliamua acha niweke ya sentence. Ya kwanza ikuwe sentence.
Jina hilo.
Ndio mtu asikuulize jina ya pili. Unajua tunasema kuna jina moja kama mkate. Sasa ukiweka hiyo moja refu hivyo anajiuliza, okay, ni moja ama ni tatu? 3 in 1 ama ni 1?
Mtoto wako anaitwa Keep It Real.
Keep It Real Favor Dida.
Kwa nini? Okay, wa pili anaitwa
Wa pili anaitwa I'm Blessed Wisdom Dida.
I'm Blessed Wisdom Dida.
Ndio hiyo sasa.
Ai!
Ndio sasa ghetto man.
Ushasikia mtu ambaye anawapatia watoto wake majina tofauti ulimwenguni?
Yani itakuwa akiandika hata application ya job, unachukua ngoja, hiyo unaweka karatasi yake kando kwanza, unamtafuta. Huyo lazima nimpige simu nimuone.
Nimeona. I'm blessed.
Juu jina ni I'm blessed. So akikuja jo itabaki umempatia interview yake special juu hujaamini hata uji.
Sasa utajuaje kama utajua utatofautisha vipi female na male katika majina hayo?
By the way, of late
So hao wa kwanza ni boy,
wote ni maboy by the way.
wote ni maboy.
Wote ni maboy. Actually, hii generation jina mob ni unisex. Sijui kama umenotice. Jina mob sahi Nicole bado ni Nicole, ni ama boy na bado ni wasichana. Si ndio?
Rose.
Majina mob sana.
Unajua Rose?
Rose.
Hebu imagine Rose Flash. Hebu imagine.
Ati?
Imagine Flash anaitwa Rose mfano.
Ndio hiyo sasa, ndio sasa. Majina mob hii generation zimekuwa unisex. Juu watu wamenotice it's not about the sex, it's about how much you can deliver as a person.
Eti. Okay.
Hii generation watu wamebase sana thoughts zao on individuals.
Okay. So why did you choose these names?
Au sio?
Yaani hizi names, hizi majina za watoto wako ndio zinatishia.
Exactly. Hizi jina ni amazing.
Zinashangaza.
One thing about them, reason why nilianzisha watu wangu hivyo ni one, ndio iwasaidie kwa life. Inakuwa wakiwa tu wako kwa, unajua mtu wako akiwa na jina tu ile ya kawaida. Kamau, Ochieng, Wepukulu, unajua ni hard sana kumpatia hiyo chance ya kwanza. Ya, kwa life imekuwa tu hivyo. Watu wanajiuliza ngoja, hii ni nini about this? Mbona anaitwa hivi? Wacha nimtafute mimi mwenyewe. So hiyo inaweza kusaidia sana kupata, acha niseme, kupatia kipaumbele kwa issues mob sana kwa life. Na kitu ya pili ni juu ya tribal generation.
Aha. Aha.
Tribe all generation. Mimi kuna campaign na nimekuwa nikido for since niingie kwa industry 2010. Ya sisi si wa tribal. We are just generation ya ma tribe all.
Yaani tribe zote.
Unajua we are one people. Unajua hatujali sana kukua from tribe fulani, tunajali sana kukua Kenyans.
Okay.
Unajua Kenya first. Hiyo ingine the rest ita follow. Unajua hiyo ingine kwa the rest.
Yeah. Yeah.
Yeah? So juu ya hiyo ni notice jina zinafanya watu wanabaguliwa sana. No notice hata ukiangalia kwa post election. Nakumbuka poa sana watu wanaulizwa ID yako. Eka ID yako kwa mdomo.
Yes.
Alafu ukiangalia ID ikisema jina fulani utachapwa ama utaachwa. So si tumeamua wacha ID yako, jina yako isikubetray. Wacha jina yako ikuwe ni we love you as Kenyan.
Okay.
Hatukulove juu ya jina yako ama juu jina yako ina specify umetoka wapi.
Wow.
Na kama Ilikuwa ni two way. Either jina yako ikuwe ni kaa wewe ni Mkale na bibi yako ni Mkamba, mtoto wako aitwe Omondi. Ndio isikuwe kila Omondi ni Mjaluo.
Alright. Yani wewe ni mtribe all, yani una all the tribes pamoja.
Isikuwe kila Kamau ni Mkikuyu. Mimi ni mtribe all.
I said this is amazing and this is Eko Dydda live katika Mambo Mseto.
Exactly.
Nakuja kupatia one song ambao ni Nina One ambao tunakuja kuizungumzia muda sio mrefu, ikiwa imetimia saa 8 na dakika 53 hivi na Honda.